الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، وبعد. المطلب الثالث، مطلب يتاتو: لبس الحلقة والخيط ونحوها. لبس الحلقة والخيط ونحوها. Matlabu ya tatu inazungumzia suala la kuvaa bangili au kuvaa uzi na mfano wake. Anaelezea anakusudia nini bangili hapa. Alhalqa, alif, anasema alhalqa qit'atun mustadiratun min hadid au dhahabin au fiddatin au nuhasin au nahwi dhalik. Alhalqa sio halaqa, halqa. Anasema halqa ni qit'atun mustadira, ni kipande kilichokaa duara, ni kitu kilichokaa duara, min hadidin, cha chuma ambacho hutokana na chuma, au dhahabin, au dhahabu, au fiddatin, au fedha, au nuhasin, au shaba, au nahwi dhalika, au mfano wa haya, mfano wa vitu hivyo. Kuvaa bangili la chuma au la dhahabu au la fidda au mfano wa haya. Maelezo yatafuatia hapo. Tunazungumzia masala ya halqa. Ni nini halqa? Unaona kwamba ni bangili la chuma au la dhahabu au la fidda au la shaba. Nuhasi ni shaba. Walkhaytu ma'ruf, na khaytu ni maarufu, uzi kitu maarufu. Waqad yuj'al min as-suf au al-kattani au nahwi, inawezekana ikawa ni ya sufi au ya katani au mfano wake. وكانت العرب في الجاهلية تعلق هذا ومثله. Waarabu walikuwa Waarabu katika wakati wa jahiliya, ni kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya kupewa risala. Walikuwa Waarabu katika wakati wa jahiliya wanalivaa hili, wanavaa hii khayt na kadhalika wakivaa halqa wa mithlihi wa mithlahu, na mfano wake, lidaf'i ad-darr au lidaf'i ad-durri, ikija kwa tashdidi ya ra ni kwa dhurr, na ikiwa ni mufakkak inakuwa ni darar. Lidaf'i ad-durr, kwa ajili ya kuondosha madhara, au jalbi naf'i, au kwa ajili ya kuleta manfaa, au ittiqai al-aini, au kwa ajili ya kujikinga na jicho. Kwa hiyo watu tumeona mtu amevaa jibangili lake, si kwamba amevaa urembo kama wanaovaa wanawake. Manake wanawake wameruhusiwa kuvaa katika mavazi au katika mapambo yao ni kuvaa bangili, kuvaa mikufu, vidani, kuvaa vipuli. Haya ni mapambo ya wanawake na ruhusa imekuja kwa wanawake. Kwa wanaume atakayefanya hivyo atakuwa akajifananisha na wanawake, na kujifananisha na wanawake ni jambo la haramu. Kwa hiyo ukimwona mwanamume amevaa bangili, iwe la chuma au la fedha au la dhahabu au la shaba, lakini mara nyingi watu hupenda mabangili ya shaba. Ukishakwenda kwa waganga wao waambiwa vaa hii, hii ni dawa itakusaidia. Utamwona mwanamume amevaa jibangili kubwa, ukiuliza unaweza kaona kama vile mapambo, lakini wengi huvaa kwamba ndio dawa. Sasa hii ndio tunaizungumzia sisi, kuvaa bangili kwa maana ya kwamba ni dawa, au kuvaa uzi. Kuna baadhi ya makabila na baadhi ya madhehebu hupenda sana kuvaa vitu hivi, kuvaa uzi katika mikono yao kwamba ni dawa. Kwa hiyo hii ni tabia walikuwa nao Waarabu katika wakati wa jahiliya wakifanya hivyo.
Wakiitakidi kwamba kuna madhara, pengine kama kuna maradhi fulani wanaondosha, au kuna uovu wote, shari yoyote, mtu akivaa ile inakuwa ni sababu ya kujikinga, au ni sababu ya kupata kheri fulani. Pengine akivaa ile biashara itakwenda vizuri, mambo yake yatakuwa mazuri, atafanikiwa, au kwa ajili ya kujikinga na jicho, kama tulivyoelezea swali la jicho alaini kwamba ni jambo la haki. Kuna macho yana madhara, kuna macho ni kweli yana madhara, mtu ana kijicho katika nafsi yake, kwa jicho lile hudhuru wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kujikinga na macho ya watu, na si kwa kutumia mahirizi wala kwa kutumia uzi wala mabangili wala matalasimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukinga namna ya kujikinga na shari za watu wenye vijicho, na hali kadhalika kuwakinga watoto na mambo hayo. Na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi kabisa. Sijui kwa nini watu wanakimbilia huko, kwa kuwa hawamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam au hawajui kwamba kuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini waganga wa kienyeji wenye tabia hizo wana soko kubwa sana, na watu wanakimbilia zaidi huko na wakatoa pesa zao, na hali ya kuwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bure kabisa, hutoe shilingi. Na tuwaona watoto wanaokulia katika kulelewa katika kinga za Mtume sallallahu alaihi wasallam wako katika kheri na afya zao ni bora, hawana irizi wala hawana uzi. Lakini hawa watoto wanaofundishwa mairizi kila siku maradhi yaishi, ikitoka hili la lile. Kwa hiyo inaonekana ni kwa sababu ya ujinga umetawala kwa kiasi kikubwa sana katika mujtamaa, watu hawafahamu. Nasalullah alafia wassalam. Tayib, katika masala ya kuleta madhara, ya kuleta manfaa au kuondosha madhara, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani katika suratu Zumar aya 38, qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, sema hebu nipeni habari, nielezeeni kuhusu wale mnaoabudu kinyume cha Allah. Niambieni, in aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah amenitakia mimi madhara, Allah tayari ameshataka kwangu mimi madhara, hal hunna kashifatu dhurri, je, wao wanaweza kuondosha madhara yake? Hebu nielezeni kwa yakini na ukweli, ikiwa kuhusu hawa mnaoabudu na kuwaomba kinyume cha Allah tabaraka wa taala, ikiwa Allah tabaraka wa taala kashaniandikia mimi nidhurike, je, kuna katika hao mnaowaomba anayeweza kuondosha madhara hayo? Ndio maana ya aya hiyo, qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, sema hebu niambieni wale kuhusu wale mnaowaomba mnaoaabudu kinyume cha Allah, in aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah amenitakia mimi madhara yoyote, hal hunna, je hao mnaowaomba, kashifatu dhurri, ni wenye kuweza kuondoa madhara yake, madhara anayonipa Allah wao wanaweza kuyaondoa? Au aradani birahma, au ikiwa Allah amenitakia mimi rahma, Allah ametaka kunipa mimi rehma zake, hal hunna mumsikatu rahmati, je wao ni wenye kuweza kuzuia rehma zake? Hilo ni swali Allah tabaraka wa taala analiuliza, anamwambia Mtume swalla salam awaulize watu. Qul hasbi Allah, waambie tosha yangu mimi, anayenitosha mimi ni Allah. Wa alayhi yatawakkalu almutawakkilun, na kwake yeye Allah wanategemea wenye kutegemea, wale waumini wa kweli wanategemea kwake. Waambie anayenitosha mimi nani? Ni nani? Ni Allah peke yake.
Kwa hiyo hivyo unavyovitumia kwa ajili ya kuondoshia madhara kinyume cha Allah tabaraka wa taala, au kwa ajili ya kuwaletea manfaa kinyume na Allah tabaraka wa taala, havina uwezo wa kuzuia rehema ya Allah wala havina uwezo wa kuzuia madhara ya Allah tabaraka wa taala. Sasa watafuta nini tena? Kwa hiyo waambie anayonitosha mimi ni Allah tabaraka wa taala. Qul hasbi Allah wa alayhi, amri sasa, wa alayhi au habari imekuja, wa alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun, sema anayetosha mimi ni Allah na kwake yeye Allah wanategemea wale wenye kutegemea kweli kweli. Hiyo ni aya 38 ya suratu Az-Zumar. Aya ya 56 ya suratu Al-Isra, Allah tabaraka wa taala anasema qul ud'u alladhina za'amtum min duni, waambie, sema, waombeni, waabuduni, waiteni wale ambao mnadai. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah, waiteni au waabuduni wale ambao mnadai kuwa ni miungu kinyume cha Allah au min dunihi. Naam, fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, wao hawawezi, hawamiliki kuondosha madhara kwenu nyinyi wala hawawezi kuyahamisha. Kama mnabisha waiteni, wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kuondoshea madhara ikiwa Allah ametaka kunyinyi mdhurike. Wewe ukitaka, Allah akitaka wewe ufe, anaweza kuzuia. Kuna mzimu unaweza kuzuia wewe usife? Mbona wao wenyewe wenye mizimu wafa na waisha tu wakarithishana? Kwa nini mzimu usizuie? Kwa nini wao wanafukarika wapata ufakiri na wao ndio wanaomiliki? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ufalme wote na mamlaka yote yako kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sio sahihi kuabudu na kuviomba vingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ila watu wafanye sababu zile alizoziweka Allah tabaraka wa taala kwamba hizi ndio sababu zinazokubalika. Kwa sababu mtu anaweza kusema sasa, kama wewe utegemea kwa Allah, mbona ukilala usiku wafunga mlango? Si Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anayetuambia tufunge milango ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sio kufunga milango tu, hata vyombo pia tuvifinike. Alituambia hivyo ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hayo tu, hata moto taa tuzime. Alitufundisha hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wapingana nani? Na aliyekataza hayo mengine ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala ndio waliokataza mambo haya. Kwa hiyo kuleta upinzani unapokatazwa hili kwamba hili amelikataza Allah, kwamba mbona wafanya hivi, ni kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hili inawezekana pengine kwa watu kutokufahamu. Alafu katika haya haya watu wana aya zao, na mara nyingi tunalizungumza, kuna watu wana aya zao mifukoni. Ukimwambia jambo atakutolea aya kwenye mfuko wake. Hiyo aya haimo kwenye Qur'ani. Kutoka mwanzo utasoma Suratul Fatiha, Baqara mpaka utafika kul a'udhu birabbin nas, hakuna aya hiyo. Ambaye bwana Mungu mwenyewe kishasema bwana, jilinde na mimi nitakulinda bwana. Sijui uko kwenye Injili kama iko, lakini kwenye Qur'ani aya hiyo hamna. Lakini watu wanazitoa kwenye mifuko yao ili kuyahalalisha mambo yao kwamba Allah amesema, Mwenyezi Mungu amesema, jilinde na mimi nitakulinda. Tena pengine anayesema maneno haya anaonekana kwamba ni shekhe, aswali, afunga, lakini azungumza maneno haya. Siku nyingi tunazungumza kwamba hebu tuleteeni na sisi hiyo aya taka tuisome tuione ni kwenye msahafu gani. Sasa watu watakao watazungumza maneno ya barazani bwana katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tutazungumza maneno ya kihuni mtaani, alafu wasema Allah akasema. Haya ni maneno ya kihuni tu, hayana nafasi. Kwa hiyo hatutaki maneno ya bangi bangi katika kitabu cha Allah, hakuna maneno ya sampuli hiyo. Kwa hiyo watu watakiwa wabaki katika mstari lile ambalo Allah amelifanya kwamba ni sababu na linalokubalika, basi litakubalika, na hili likiambiwa halikubaliki, basi halitakubalika.
Haiwezekani ukafanya kwamba hirizi, mafingo na mazindiko na mizimu kuwa ni nini? Kwa ndio walinzi, kwa sababu Allah amekataza katika alivyoviharamisha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hizo ni al-ansab, mizimu. Katika alivyoviharamisha Allah ni al-azlam, ramli. Alivyoviharamisha Allah ni hirizi. Sasa wewe utapingana na nani? Sasa ubaki tu wasema mimi najua kwamba haifai, lakini mwenyewe nafanya tu. Usitafute uhalali kwamba hii halali, kwa hiyo wewe ukubali tu kuitwa hivyo utakavyoitwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema hawa mizimu hiyo yenye kuabudiwa kinyume cha Allah haiwezi kumiliki kuondosha madhara yoyote. Shetani tu anawachezea. Tunaona kama mtu kafanikiwa, lakini hamna mafanikio yoyote. Pesa za mizimu si pesa, utajiri wa mizimu si utajiri, ni udhalili tu mpaka kutoka mwanzo mpaka mwisho. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja mkononi mwake ana jibangili la shaba, kavaa bangili. Faqala ma hadhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hii nini? Hili jibangili ulivaa hili ni dude gani hili? Kwa maana kwamba hili umelivaa kwa makusudio gani? Qala min alwahina, ile bwana akasema ni kwa sababu ya maradhi ya wahina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inzi'ha, livue, fa innaha la taziduka illa wahana, kwa sababu hilo halikuzidishii isipokuwa unyonge. Imbidhha ank, litupilie mbali hilo, litupe kwako wewe, jiepushe nalo. Fa innaka law mitta, fa innaka law mitta, kwa sababu wewe lau kama utakufa, wa hiya alaika, na hilo bado liko kwako, unalo kwenye mkono wako, ma aflahta abadan, hutafaulu kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala, litakuangamiza hilo. Maneno ya nani ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi imepokea Imam Ahmad katika al-Musnad. Baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha, wameifanya hasan hadithi hii, lakini wengine wameitia illa, lakini sahihi ni hadithi hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona mtu amevaa jibangili la shaba mkononi, aulizwa la nini? Asema hili nimelivaa kwa sababu ya maradhi niko nayo mimi na matatizo, kwa nimepewa dawa hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia livue hilo, kwa sababu halikuongezei chochote zaidi ya unyonge, unakuwa dhalili wewe, na litupilie mbali hilo, na lau kwamba utakufa na hilo bado unalo, basi huwezi kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahana, imbidhha anka fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Allahu almusta'an. Tayyib, wa Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma فقطعه وتلا قوله تعالى وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Imepokewa kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, Hudhaifa ibn al-Yaman sahaba, kwamba yeye Hudhaifa alimuona mtu mmoja mkononi mwake amevaa uzi, amevaa kamba kwa sababu ya homa, ana maradhi, anaumwa. Hudhaifa akaikata kamba ile, alipoiona akamkata ile kamba. Watala qawlahu ta'ala, kisha akamsomea kauli yake ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hawaamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wengi wao ni washirikina. Hawaamini wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa utawakuta wao ni washirikina. Yani katika watu utapata watu wanamwamini Allah, lakini wengi katika wao bado wanafanya ushirikina.
Akaisoma aya hii kwa mtu katika Waislamu ambaye alikuwa amevaa uzi. Kwa hiyo hii ni sehemu katika shirki atakutuambia. Tayib, hukmu lubsi alhalqa walkhayt wa nahwi dhalik, hukumu ya kisheria yani ya kuvaa bangili, uzi, yani kamba katika mkono au shingoni na mfano wa hayo, hukumu yake ni muharramun. Hapo ameandika kwa kasri ya ra, muharrimun ni khata. Muharramun ni jambo la haramu. Fa in i'taqada labisuha annaha mu'athiratun binafsiha duna Allahi, fa in i'taqada labisuha, akiitakidi yule mvaaji wa hiyo halqa, annaha, kwamba bangili hiyo muathiratun binafsiha, ina athiri yenyewe, yani ina muujiza fulani hivi inafanya yenyewe, duna Allahi, kinyume cha Allah, fahuwa mushrikun shirkan akbar, yeye atakuwa ni mushrik, mshirikina mkubwa, ile shiriki kubwa fi tauhid rububiyya, atakuwa ameshirikisha shiriki kubwa katika tauhid rububiyya, na maana atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Li'annahu, kwa sababu yeye i'taqada wujuda khaliqin, atakuwa shaitakidi kupatikana muumbaji mwingine, mudabbirin, mwenye kuiendesha mambo, maa Allahi ta'ala, maa Allahi, pamoja na Allah ta'ala, Allahu amma yushrikun, ametakasika Allah na vile wanavyomshirikisha nayo. Wa in i'taqada, na kama ataitakidi anna al-amra lillahi wahda, kwamba amri yote ni Allah peke yake, amevaa lakini anaamini kwamba mambo yote yanaendeshwa na Allah tabaraka wa taala, wa annaha mujarradu sababin, na kwamba hilo jibangili ni sababu tu, kama vile unapokula paracetamol, unapokula dawa nyingine, kwa kama sababu tu. Walakin wa annaha mujarradu sababin, na kwamba bangili hilo ni sababu tu, walakinahu laysa muathiran, lakini si yenye kuathiri, fahuwa mushrikun shirkan asghar, takuwa ni mushrik shiriki ndogo, ndio bado hajatoka kwenye Uislamu. Fanya madhambi atapata madhambi, lakini bado yuko ndani ya Uislamu. Li'annahu ja'ala ma laysa sababan sababa, kwa sababu yeye amejalia, amekifanya kitu ambacho si sababu kuwa ni sababu. Amekifanya kitu ambacho si sababu, sheria haijafanya kwamba hiyo ndiyo sababu, yeye akafanya kuwa ni sababu, na yani makosa. Waltafata ila ghairi llahi biqalbihi, na akaugeuza moyo wake kwa asiyekuwa Allah. Wa fi'lihi hadha, wa fi'luhu hadha dhari'atun lilintiqali lishirki alakbar, na kitendo chake hiki kinahesabika kuwa ni njia ya kumuhamisha kumpeleka kwenye shirki kubwa. Idha taallaqa qalbuhu biha, ikiwa moyo wake umefungamana na kitu hicho. Waraja minha, na akakitarajia. Waraja minha jalba an-na'mai, akatarajia kwenye kitu hicho kuleta neema, au daf'a albalai, au kuondosha balaa. Kwa hiyo suala la kuvaa bangili au kuvaa uzi, kamba katika mikono kwa kuitakidi kwamba vina athar ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo mtu akiitakidi kwamba lenyewe linaleta athari fulani na muujiza fulani, moja kwa moja kinyume cha Allah, atatoka kwenye Uislamu. Ikiwa haitakidi hivyo, anaona kwamba lina athari tu na ni sababu tu kama sababu nyingine, atakuwa amefanya shiriki ndogo na atastahili kupata madhambi, na kama atakufa nalo hawezi kufaulu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaitakidi kwamba linanufaisha lenyewe au walinufaishi lenyewe, vyote itakavyokuwa, akifa nalo mkononi basi hawezi kufaulu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni mtu kumhimidi Allah na kumshukuru juu ya neema ya sunna na neema ya tauhid, kwa sababu watu wangapi wamekufa na vitu kama hivyo. Pengine walikuwa ni werevu, mabingwa wa kuzungumza, wana ufundi wa kusema, wana akili nyingi, wana mali, wana hiki, lakini wakakosa neema ya tauhid, wakafa na vitu kama hivyo vya ajabu na mairizi mashingoni na viunoni, kwenye makwapa, kila mahali, wakafariki wakiwa wana mabangili kama hayo na vitu vingine. Nasalullah an yahdiyana sabila ar-rashad wa yuthabbitana alayhi hatta al-mamat.
Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa litakaofuatia tutazungumzia masala ya kutabaruku kwa miti na mawe na mengineyo. Watu kwenda kwenye miti na mawe na kwenye mapango huko kutafuta baraka. Baraka waziache msikitini, baraka waziache kwenye kusoma Qur'ani, baraka waziache kwenye kuswali, wakimbilie kwenye mapango huko, kwenye majoka na vitu gani, utafuta nini? Lakini mwanadamu siku zote ni mjinga, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, ni dhaluman jahula. Mwanadamu ni mjinga mwenye kudhulumu, au mwenye dhulma, mwenye kudhulumu nafsi, na ni mjinga hasa mtu asipopata mwongozo katika tauhid. Sallallahu alaihi hidayah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.